Inasema kwa Kiingereza it is done. Kwa Kiswahili nasema imetendeka. Ninakuachia neno moja, imetendeka. Labda umekuja utabiriwa magonjwa yako, imetendeka. Umekuja uambiwe ni nini kinakusumbua kwa nyumba yako, inatendeka. Receive the desires of your heart. Baba, wameweka dhabihu kwa madhabahu Rishantala Bazaya, wameweka dhabihu kwa madhabahu. Hii dhabihu imebeba ukoma wa Naaman. Hii dhabihu imebeba maagano za familia. Hii dhabihu imebeba maroho ya jamii zao. Bwana Mfalme Jehova, ninataka nibomoe zote, niharibu zote, hazitawahi inuka tena. Ile shida imekuleta hapa haitawahi inuka tena. Walitaka wakunyang'anye shamba, ile shamba limerudishwa, hawatawahi chukua hiyo shamba tena. Hilo shamba limerejeshwa. Na wale walienda kwa waganga kwa sababu ya hiyo shamba, kama hawataokoka, natangaza wakufe wote. Yesu awaokoe kwa jina la Yesu. Walisema hawatanyamaza mpaka waharibu ndoa yako. Hii dhabihu ikutetee, iende mbele yako, hiyo shamba lako lizae. Wamesema hawataki kukuona ukipata promotion, lakini natangaza leo promotion ni yako. Ile tumbo limekuwa limefungwa, natangaza leo, Hana alipoenda kwa madhabahu tumbo lake lilifunguliwa. Natangaza leo katika jina la Yesu, pokea chochote umekusudia leo. Hiyo ugonjwa haitakuwa jinsi watu wanafurahia, jinsi wanafikiria. Wanasema umejitoa kwa familia, unatembea peke yako, umetupa watu wa jamii, wanakuombea mabaya, lakini mimi nakwambia you are fully protected. Yesu amekulinda zaidi ya hiyo familia inayoongea juu yako, katika jina la Yesu. Ministry yako haitabaki vile ilivyo, hiyo ministry isimame. Nimetangaza ng'ombe zako zizae, ng'ombe zako zipande, upate vyakula kwa shamba, biashara ipanuke, uende kazini. Wamekuwa wakikuahidi waanze kukutafuta, ile gari ununue, hiyo pikipiki ununue, hiyo mtoto apate kazi. Kuanzia leo, mara ya kwanza nasema pokea, mara ya pili nasema pokea, mara ya nne nasema pokea, mara ya tano nasema pokea, mara ya sita nasema pokea. Ninakamilisha, pokea
Napokea katika jina la Yesu.
in Jesus name. Piga Yesu makofi yako. Ama ni chochote umeshika kwa sababu kwa nyumba yako uliona nikishika hiki kitu kitaniweka huru, ninakipokeza mikononi mwa Mungu kwamba kikutetee, kikupiganie kuanzia leo. Hizo biashara zisikauke milele, zianze kumultiply, multiply, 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 multiply katika jina la Yesu. Pokea, receive it, receive it, receive it. Tangaza kupokea ulinzi, sema hilo shamba tumepokea na ulitabiria mazuri. Yes, Lord.